Na mke, hebu muhimize mme wako kidogo aonekane rajal, afunge ndevu. Ama ndevu yatanchoma choma, takuchoma choma, anafuata sunna. Ingelikuwa na choma choma, kina Bi Khadija wakishtaki hivyo, kina Bi Aisha wakishtaki hivyo, lakini sunna ya Bwana Mtume iliyoachwa. Na sisi nafikiri kila mmoja kilio chake cha kwanza ni nusra ya umma, si ndio kina mama? Si ndio? Tunataka sunna au umma unusurike. Hebu niambie ndugu zangu Waislamu, tukiuacha umma nusra itakujaje? Hata mlete nani asiyeko na akili hajasoma, umwambie jenga nyumba bila matofali, atakwambia wewe pumbavu nini wewe? Utajengaje nyumba bila? Na sisi vipi tutaupatia umma nusra bila sababu za nusra? Hivi mnanielewa kina mama? Tunaelewana? Tunakwenda pamoja? Sasa umma huu unapatikana katika nini? Taraktu fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu ba'di abada, nimekuachieni mawili. Nani huyo? Sallallahu alayhi wasallam anasema nimekuachieni mangapi? Kama nyie mtashikamana nayo mtayaacha. Amesema sallallahu alaihi wasallam. Je, Mtume amesema chagueni katika hayo mawili yaliyokuwa na maslahi yenu yafateni, yasiyokuwa na maslahi yaacheni. Mtume akasema hivyo, ndugu zangu Waislamu? Hasha! Mtume akasema kama mtashikamana na mawili hamtopotea kamwe, hakuna kupotea tena. Vitu gani hivyo ndugu zangu Waislamu? Kitab Allah wa sunnati. Kitabu gani? Gazeti la Mzalendo, gazeti la Uhuru, au ipi ndugu zangu Waislamu? Kitab Allah, Quran. Kuna watu kati ya watu wa umma, ndugu zangu Waislamu, ukimwambia lini umesoma Qur'ani mara ya mwisho, atakwambia subiri kwanza nikumbuke. Au atakwambia toka nimeufunga msahafu katika Ramadhani iliyopita. Mke anamuuliza mume katika nyumba ya Kiislamu, baba fulani, katika siku ya kwanza ya Ramadhani, ikwapi Qur'ani, ukwapi msahafu? Mke anajibu nini ndugu zangu Waislamu? Utazame, ni kama nakumbuka kama vile niliweka katika drawer ya kabati, anakumbuka kama vile Ramadhani iliyopita aliweka msahafu sehemu fulani. Ina maana Qur'ani katika nyumba hiyo ni Ramadhani hadi Ramadhani hadi. Kuna nusra katika nyumba hii ndugu zangu Waislamu? Nyumba kama hii itaita nusra Uislamu na Waislamu? Haipatikani hapo ndugu zangu Waislamu. Angalia asilimia kubwa ya umma leo ndugu zangu Waislamu, hata nikiwaulizeni nipate jibu lenu, asilimia kubwa ya watu katika umma ni wenye kufata sunna au ni wasiofata sunna? Msiwe na haya kusema jibu, ni wanaofata au wasiofata. Katika mtaa mzima anachekwa yule kijana aliyefuga ndevu, anatungiwa vichekesho yule binti aliyovaa hijabu sahihi. Kweli sio kweli? Kwa sababu ni tunu mmoja katika mtaa huo, mmoja katika mji mzima. Na laiti ndugu zangu Waislamu, ingelikuwa sunna ipo katika umma, watu wakaifuata sunna, kwa sababu hiyo ni sunna. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mfano wa kibinadamu ambao tunatakiwa mimi na wewe tufuate ndugu zangu Waislamu, tumuone kwa mtazamo wa kuzingatia, na Qur'an imetuagiza tumfate huyo. Ni nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Leo tumekuja mbona watu wana mega mega jina la mtume. Anaitwa nani? Muhammad Ali. Muhammad. Sasa Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, nyie mna mfano mmoja tu ambaye ni Bwana Mtume. Ina maana gani ndugu zangu Waislamu? Ai qudwa fi aqwalihi wa af'alihi wa hayatihi, mfano katika mwelekeo wa maisha yake ni yeye, katika namna alivyo ni yeye, anavyozungumza na watu ni yeye. Ingelikuwa sunna ipo katika majumba yetu ndugu zangu Waislamu, na daima nasema nyumba ngapi leo katika umma Mtume akiingia vitu vingi vitafunikwa funikwa, vitu vingi vitafichwa fichwa, vitu vingi vitazimwa zimwa, vitu vingi. Mtoto mmoja anaweza kuingia katika nyumba leo, katika nyumba ya Waislamu, na Mtume amesimama kati kati ya nyumba. Mtume akauliza mtoto wa nani? Ukasema mtoto labda mtoto wa jirani, sio mtoto wangu. Nani mtoto wako? Kwa sababu mtoto wa kiume mkufu shingoni, hereni sikioni na bangili mkononi, maridadi sana. Sallu ala Muhammad. Mmeona vijana wa umma.